Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna ukimsikiliza Mungu vizuri katika sadaka zako na maelekezo ya Mungu ukifanya, Mungu hanyamazagi kimya. Mungu huwa anatenda, Mungu huwa anafanya. Mungu si mbabaishaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si mbabaishaji. Ukisikia sauti ya Mungu kwenye sadaka, ni maelekezo, una hakika kwamba ni maelekezo ya Mungu, na ukatii sauti yake na ukafanya kama vile Mungu anavyotaka. Mungu sio tapeli, hasemagi uongo. Ni lazima atakubali kitu, ni lazima atabariki kitu, ni lazima atasema na wewe tu, ni lazima atakuinua tu kupitia sadaka hiyo, kama ni maelekezo yake na kama ni kwenye madhabahu husika. Mwangalie Nuhu alivyotoka kwenye safina, cha kwanza alichofanya, hii ni sadaka ya shukrani. Alimshukuru Mungu kwa yale aliyomtendea, maana wengi walikuwa wamekufa, wengi wameteketea, lakini yeye na familia yake ikawa hai. Alichofanya Nuhu cha kwanza ni kupeleka sadaka ya shukrani ya Mungu, akatoa sehemu za unononono akampa Bwana kama ni shukrani kwamba Mungu umenilinda, umenitetea, umenipigania katika hali ya gharika, mimi ni mzima. Alivyotoa hiyo sadaka shukrani, Mungu hakunyamaza kimya. Sauti ya Mungu ikatokea hapo, akasema kwamba sitaipiga tena dunia kwa maji. Sadaka ya shukrani, hiyo ni sadaka ya shukrani ambayo Mungu aliitoa. Je, wewe na mimi tunatoa sadaka ya shukrani kumshukuru Mungu kwa yale ambayo anafanya? Usipomshukuru kwa kidogo, hata kikubwa hatakupa. Alafu kumshukuru Mungu anasema kuna bring multiplication. Maana yake kwamba nini? Unapomshukuru Mungu kuna vitu vingine vinazaliwa tena. Hiyo ndio formula kumshukuru Mungu. Watu hawajui. Imagine kama watu wanaenda kwa waganga, wanasikiliza maelekezo ya waganga na masharti ya waganga kwamba lete kitu fulani, fanya kitu fulani, sio kufanikiwa, toa kitu fulani na kitu fulani. Wakitoa wanafanikiwa. Je, si zaidi na Mungu aliye hai? Je, Mungu wa waganga ni mkubwa kuliko Mungu wetu? Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo linalomshinda Mungu? Kama wale wanavyoenda kwa waganga na kusikiliza na kufanya hivyo wanafanikiwa, je, si zaidi ya Mungu wetu aliye hai? Si zaidi ya Mungu wetu aliye hai? Hesabu 23:19. Hesabu 23:19. Hesabu 23:19. Hesabu 23:19. Maneno Mungu anaambia. Maneno Mungu anasema. Hesabu 23:19. Nataka tusikie, usikie kitu hapa. Hesabu 23:19. Maneno Mungu ananiambia kwamba anasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza. Mungu si mwanadamu aseme uongo, akisema hatalitenda, hatalitenda akisema. Kama Mungu amekupa maagizo ya kutoa sadaka kwa maelekezo yake kwenye madhabahu husika, fanya hivyo mwanangu, amefanya hivyo. Je, hatatimiza haja ya moyo wako? Hatatimiza haja ya moyo wako? Mungu si tapeli. Mungu sio tapeli. Mungu si tapeli. Mungu si tapeli. Mungu si tapeli. Sikiliza nikwambie, yamkini umeomba sana, yamkini umefunga sana, lakini Kwenye sadaka umekuwa mzito sana na kuna mambo yako hayaendi. Msikilize Mungu anachosema. Sikiliza Mungu anachokwambia hicho utoe, kamtolee Bwana. Sikwambii kuconvince kutoa sadaka, lakini ujumbe wa Mungu na majira ya sahihi na nyakati sahihi, ili umuone Mungu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini biashara nyingi zinaanza na kufa? Kwa sababu watu hawajui formula kuhusianisha biashara zao na sadaka. Mungu amekupa wazo la sadaka. Alivyokupa wazo la sadaka, amekupa wazo la kufanya biashara. Amekupa wazo la kufanya biashara, lakini ulivyoanza kufanikiwa haukumpa Mungu sehemu ya kazi yako kumtolea Mungu. Siku na siku umefilisika, namwambia Mungu, mbona hii kazi au ili wazo ulinipa wewe, mbona nimefilisika? Je, ulimpa Mungu nafasi kwenye biashara yako? Je, sehemu ya mali yako, sehemu ya biashara yako, je, ulihusianisha na Mungu? Kwa hiyo wengi tunafeli wakati mwingine kwenye biashara kwa sababu tumevikumbatia mpaka vya Mungu. Hatujampa Mungu vya kwake. Hatujampa Mungu vya kwake. Hatujampa Mungu vya kwake. Malaki 3:10 asema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula cha katika nyumba yangu. Mkijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kumwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Formula ya Mungu, unapohusianisha biashara yako pamoja na yeye na ukamtolea Mungu hiyo biashara yako sadaka, hautafilisika, hautarudi nyuma. Hata kama hapo mahali uliko wengi wamefilisika, ila kwa sababu msingi wako, kwa sababu biashara yako umemhusisha Bwana 100%, Mungu hataitetea, Mungu hatapigania, hata kama wakiinua vita, kwa sababu Bwana wa vita yupo, hatakupigania. Anasema kwamba nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Kwa hiyo swala la kupigana, wewe usipigane, ni swala la Mungu hilo. Mungu anakuambia mwanangu, kaa mbele, mimi nipo nyuma yako, nitakupigania na roho za chuki, nitakupigania na roho za kuaibika, nitakupigania na roho za kufilisika, maana katika biashara yako umenipa nafasi, umenipa nafasi, na unanitolea na sadaka, na unanitolea na dhabihu. Kwa hiyo kwamba sitaruhusu biashara yako ifilisike. Hataruhusu Mungu, hataruhusu, kwa sababu umepeleka dhabihu magotini pake, na formula ya Mungu unavyopeleka anaongeza, anafanya multiplication, anasema hatajaza mpaka nafasi isiwepo, atafungua madirisha mbinguni. Mstari wa 11 anasemaje kwamba, mstari wa 11 anasema kwamba nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana kwa majeshi. Wala mzabibu wako hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati. Ngoja nikupe hicho kitu kabla kama hujawahi kusikia. Mungu ipo hivi, ukiwa na mshahara, formula ya Mungu kwenye mshahara wako ukimshirikisha Mungu, let's say hautaisha mpaka uje mwingine. Anasema kwamba nini? Anasema yuko moja, anasema wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake. Kwa hiyo kile ambacho unakipokea hakitaisha mpaka kingine kifike. Ukiona kwamba kimeisha kabla ya wakati wake, ujue kuna mahali kuna shida. Ukiona umevuna mazao yameisha njiani kabla ya msimu mwingine wa mazao kufika, ujue kuna mahali pana shida. Haujakaa sawa na Mungu. Maana formula ya Mungu ya kwamba Mzabibu wako mpaka nyakati zingine zinapofika. Leteni zaka kamili ghalani kwa Bwana. Usianisha biashara yako na Mungu, hautafilisika. Usianisha biashara yako na Mungu, hautafilisika. Usianisha biashara yako na Mungu. Mpe Mungu nafasi kwenye biashara yako, na kwambia kwamba hautafilisika, ya kwamba Mungu atakutetea, atakupigania, atakufungulia milango ya mbinguni, atakufungulia madirisha ya neema, atakufungulia madirisha ya kuongezeka, atakufungulia madirisha ya kuongezeka. Mungu si mwongo. Sawa sawa na Hesabu 23:19. Mungu si mwongo. Mungu anaiangalia hali yake ili aitimilize. Kwa hiyo Mungu akisema nitakubariki, Mungu akisema kwamba nitakuzidisha, Mungu akisema kwamba nitakuinua, lazima akuinue. Alifanya hivyo kwa Ibrahimu, alivyomwahidi kwamba uzao wako utamiliki, uzao wako utamiliki, uzao wako utabarikiwa, uzao wako na mataifa utabarikiwa. Ndivyo hata leo tunavyoona. Alibarikiwa Isaka, alibarikiwa Yakobo, alibarikiwa watoto wa Yakobo wote 12 walibarikiwa, alibarikiwa Yusufu, na zile baraka mpaka leo zinatembea mpaka leo. Ngoja nikwambie mpendwa, ngoja nikwambie mpendwa, ukisikiliza sauti ya Bwana na kutoa sadaka ambayo Mungu amekusudia kutoa kwenye madhabahu husika na kutii sauti yake na ukafanya vile vile, Mungu hatanyamaza kimya kwenye kizazi chako, kwa watoto wako. Watoto wako hatazaliwa mapoza, watoto wako hatazaliwa mapoza, watoto wako watakuwa vichwa na sio mikia. Mungu atawapigania, hawatakuwa mashoga, hatakuwa wasagaji, hawatakuwa. Peleka sadaka yako mbele za Bwana yenye maelekezo ya Mungu, halafu msemeshe Mungu juu ya familia yako, msemeshe Mungu juu ya uchumi wako, msemeshe Mungu juu ya Tanzania, msemeshe Mungu juu ya jirani zako, msemeshe Mungu kwenye kile kitu ambacho umekiona kwamba hakiwezekaniki, lakini kwa Bwana aliye hai hakuna kinachoshindikana, hakuna kinachoshindikana, maana yeye alikufa kwa ajili yetu, alikufa kwa ajili yetu, alikufa kwa ajili yetu pale msalabani. Alisema ya kwamba yamekwisha. Hata kama kwenye ukoo wenu walikutolea sadaka, walikwenda kwa waganga wakatoa sadaka, lakini yuko mwanaume mmoja ambaye ni Yesu Kristo, ambaye yeye alitoa damu yake akasema kwamba hii ni sadaka, sadaka, sadaka. Ripakarabasike riamasike rabasiki. Mungu anaongea na mtu, Mungu anasema na mtu, Mungu anasema na mtu, Mungu anasema na mtu. Fanya hivyo, Mungu atafanya. Tutaendelea kuangalia tena kitu kingine, ni namna gani ambao ukitembea na Mungu, Mungu hawezi nyamaza kimya. Mungu aseme na wewe, Mungu afanye jambo juu ya maisha yako. Mungu ni mwaminifu sana. Kaa vizuri na Mungu, msikilize nini Mungu anataka kusema na maisha yako, hata kunyamazia kimya. Hii sadaka itatembea kizazi mpaka kizazi kwa kizazi. Na kushukuru Mungu na Baba yangu mwema kwa ajili ya ujumbe huu. Kila ambaye amesikia, e Bwana, mpe mzigo ndani yake wa kufanya kile kitu, ili aone baraka zako, ili aone neema yako, ili aone kibali chako, ili aone utukufu wako, ili aone nguvu zako, ili aone mkono wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, hii ni mbegu, hii ni mbegu, e Bwana, kila asikiaye aweke na kuamini. Kwa yule ambaye hajampa Yesu maisha yake, yaani Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au kuna wakati ulirudi nyuma, fuata sala hii, sema: E Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase, ninaomba unioshe, samehe dhambi zangu zote, Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa, Bwana Yesu, mimi ni wa kwako, mimi ni mwanao. Bwana Yesu, kuanzia sasa mimi ni mwanao, mimi ni mtoto wako. Kwa sala hii na maombi haya, Mungu amefanya, Mungu amekusikia na Mungu ametenda. Kwa namna hii umeokoka, umekuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Endelea kumwomba Mungu rehema, endelea Mungu akusaidie. Tuendelee na kipande cha pili. Mungu akitupa neema na kibali. Namna zingine ambazo ukimtembea na Mungu vizuri, Mungu hawezi kunyamaza kimya kwenye maisha yako. Kwa hiyo zipo namna zingine ambazo Mungu atazifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana na Mungu atembee na wewe. Amen.